Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema, unajua kuna wakati kama viongozi wanawapenda mashabiki wao na wanachama wa Simba, wajaribu kutuliza kichwa. Umenielewa?
Lakini Uchebe, unasema kwamba unamwongelea hivyo wewe mwenyewe moyoni unasema kavye ningekuwa naye huyo ningeenjoy sana.
Ngoja nikuulize jambo moja. Pale namba 6 na namba 8, umenielewa, kwa Yanga mpaka sasa hivi. Tunaye Mudathir Yahya namba 8. Umenielewa? Mudathir Yahya namba 8.
Namba 8.
Ukija hapa namba 6 tunaye nani?
Nani? Taje.
Wewe mjui?
Mimi siwajui.
Ngoja kwanza, wewe mjui?
Siwajui.
Unajifanya unajisaulisha hapa.
Nani? Balla Conte.
Eh? Moussa Balla Conte ametoka muda mrefu.
Balla Conte wewe.
Hapana.
Balla Conte.
Hapana.
Basi mtaje wewe. Mimi simtaji.
Jamani. Jamani.
Jamani.
Jamani.
Jamani
Mnataka tuseme haya nayo.
wanataka kusikia.
Ngoja nikwambie jambo moja. Unajua kuna wakati tufike tuzungumze. Leo hii tunamchukua Kevin Nashon anakuja Yanga. Haya, nitajia kwa haraka haraka. Tufanye nani? Tufanye pale Yanga kwamba sasa hivi tunamtoa nani anaingia Kevin Nashon.
Kata umeme.
Yupi?
Huyo mlobadilisha uraia.
Damalo.
Kama
Yaani ngoja Damalo akae nje Kevin Nashon acheze.
kwa ubora.
Nakuuliza wewe.
Wewe uone hiyo.
Jamani, basi hakuna sababu ya kuungama dhambi.
Basi Duke Abuya.
Ndio maana nakuuliza, hakuna sababu ya kuungama dhambi.
Duke basi hapo.
Ngoja nakuuliza, kama unamtoa Damalo, unamtoa Duke Abuya, unamweka Kevin Nashon, makanisa hakuna sababu ya kuwepo na misikiti.
Kwa nini?
Hamna haja ya kuungama dhambi.
Kivipi?
Umenielewa? Sasa wewe una kweli leo hii Duke Abuya kazi yake anayoifanya, Kevin Damalo Kamara kazi yake anayoifanya, halafu unaenda kumwambia kwamba Kevin Nashon ni bora zaidi ya Duke Abuya na Damalo.
Wewe uone.
Ngoja kwanza. Hii haya misikiti na makanisa yanakuwa ya kazi gani? Yaani unajenga misikiti na makanisa wakati watu hawataki kuungama dhambi.
Kwa hiyo nani Uchebe, unataka kuniambia nini katika hilo? Unataka kuniambia labda katika upande wa Simba labda viongozi ambao wamewapiga mashabiki wao kwenye usajili eh?
Ni wizi ndio unaoendelea. Maslahi yao, maisha yao yaendelee.
Viongozi wa Simba.
Umenielewa? Ukimya wa Simba ni matatizo. Yaani nilishawaambia Simba wanavyokuwa wanakaa kimya wanatengeneza matatizo mengine. Umenielewa? Ukimya wa Simba hauna kusema kwamba labda Kobe akinama anatunga sheria. Hakuna.
Namna.
Alishaifanya hivyo na akaja kwa Yanga akachezea. Yanga kombe tukabeba mbele yake. Ukimya huo huo.
Kimya.
Leo Simba ameingia kukaa kimya, wanamleta Kevin Nashon.
Vipi hapa? Si shwari kabisa.
Jamani.
Au si shwari?
Kwa hiyo unakuja kuangalia Simba ukimya wao hauna faida.
Faida ndio hizo hapo.
Umenielewa? Ni matatizo.
Faida hizo hapo.
Yaani akiinama kama alivyoinama akinyanyuka ndio vile vile.
Faida hizo hapo.
Hapana. Haya, unakuja kumtambulisha fullback nyingine, umenielewa, ya kulia. Nani wamemleta?
Huyo akiumia Rushine Deraki anaingia yeye.
Nani? Kutoka Azam. Hivi ngoja nikwambie kitu kimoja. Azam ndio timu pekee ambayo inajua kuharibu mipango kwa hapa Tanzania. Umenielewa? Azam leo hii tukikwambia Azam walichukua mchezaji wetu bora sana. Mpaka leo kila mtu anatamani kuwa naye. Faisal Salum, uongo kweli?
Kweli?
Umenielewa? Mpaka sasa hivi tunategemea uwezekana kawa MVP kwenye ligi. Ukimweka kwenye MVP sasa hivi kinyang'anyiro unamkuta Faisal Salum pamoja na Starboy Allan Okello. Umenielewa? Kwa sababu ya namba ambazo walizonazo. Kama bodi ya ligi wakiamua kutoa tuzo, ni hao watu wawili ambao wanaingia kwenye kinyang'anyiro.
Faida na nani?
Faisal Salum pamoja na Allan Okello Starboy.
Sawa, okay.
Haya, tunakuja leo Azam anakwambia anamwacha beki wao fullback ambayo Azam kwenyewe kupata nafasi ilikuwa ni changamoto.
Kwa ni ngumu.
Umenielewa? Mara ya mwisho mimi namkumbuka huyu beki kama ametoa hata assist ni mechi ya dhidi ya Ruvu Shooting. Ruvu Shooting ameshuka lini daraja?
Mbona unanikumbusha kipindi hicho sasa?
Ngoja nakuuliza sasa. Huyo beki ambaye unamsema ametoka Azam, Chilambo, kaenda Simba.
Simba.
Simba, yani Azam alikuwa anashindwa kupata namba.
Huko atapata.
Anasubiri wale first 11, second 11, third 11 wote wamepata injury, yeye ndio apate nafasi.
Rushine Deraki ataikuwa nje.
Umenielewa? No, tunaenda kumtoa Duchu leo hii. Kwa akili yako timamu, unaenda kumtoa Duchu unamweka Chilambo.
Inawezekana.
Jamani, Huo ni ubaguzi wa makabila labda tuseme.
Ana kitu.
Lakini kama ni kimpira, Duchu na Chilambo, si bora muache Duchu basi.
Chilambo hamna kitu.
Umenielewa? Ndio maana nimekwambia huyo Chilambo huyo akiwa anacheza pale Azam, kwa mara ya mwisho mimi ninavyomkumbuka, kama ni jema ambalo alilifanyia Azam ni kutoa assist, na assist yake ya mwisho kuitoa akiwa anacheza na Ruvu Shooting. Ruvu Shooting ameshuka lini daraja?
Kitambo.
Misimu mingapi imepita?
Mingi.
Ndio mara ya mwisho yule beki kutoa assist mpaka leo. Alafu Simba kweli, Simba amekuwa kama sizimizi tu.
Simba Ndo anakuwaje?
Kama sizimizi. Yaani ganda la mua ulilotafuna wewe ukilibwaga, yeye anaona mavuno.
Anapita nalo.
Anapita nalo. Kwa hiyo Azam yani wameshaona kwamba Chilambo sio kitu. Simba wanaona
kitu.
Simba msimu ujao akikosa bingwa nani ubingwa mnamlaumu nani? Hata nafasi ya pili akikosa, ya tatu akikosa, nani alaumiwe?
Uchebe katuroga.
Alafu baadaye mwanze kusema watu wa Yanga wanahusika sana, wanawaonga sana marefali hela, ndio maana anakuwa mabingwa wao tu kila siku. Hii ligi inaona inaenda kwa mipango, hii ligi inaenda sio kwa nini? Oya.
Kwa Chilambo wamejichanganya. Wasingeingia pale.
Blaza, leo una Duchu, nakuuliza wewe, una Duchu, una Chilambo, unachukua yupi?
Chilambo.
Ha, wewe utakuwa mgonjwa kabisa wewe. Uende ICU na wewe. Yaani una Duchu na Chilambo, unachukua Chilambo.
Wewe unamchukua nani?
Ah, wewe Duchu kabisa wewe.
Okay.
Leo unamwacha Duchu.
Kwa bora ungemwacha.
Ngoja kwanza, Duchu amewasaidia mara ngapi Simba?
Mara kadhaa.
Duchu amejua kupanda na mpira, anaenda kusumbua hadi mabeki. Yeye anaonekana kama forward.
Amejua kumtia Pacome.
Umenielewa vizuri tu.
Acha bwana.
Unamwacha Duchu, unamchukua Chilambo.
Sasa Uchebe.
Ambapo Azam kwamba ameona kabisa huyu jamaa hakuna sababu ya kuendelea naye, hata kumuongeza mkataba wa wiki moja haufai, ni utapeli. Simba anapita naye. Alafu anajidai kwamba tumechukua mali.
Si mwindaji anapita tu.
Ngoja kwanza nikwambie. Umemwona, ngoja nikwambie, Azam ndio ujue kwamba kuna kitu kimoja. Azam angekuwa nani? Yule Chilambo ni mchezaji mzuri. Kwanza moja, asingesubiri mpaka mkataba uishe. Ndio sifa ya Azam. Umenielewa? Wangekuwa wamemuongeza mkataba kabla mkataba mwingine Haujaisha.
haujaisha.
Lakini pili, yule mchezaji Chilambo angekuwa ni mchezaji mzuri, umenielewa? Azam wasingeweza kumruhusu kirahisi kwenda Simba. Mfano halisi muangalie Azam na Feitoto.